Karibu kwenye taarifa kamili, taarifa za leo mashinani. Mara tena na kufahamisha, mie naitwa Nicholas Wambua. Kufuatia misururu ya utekaji nyara wa watalii kwenye maeneo yaliyo mpakani mwa Kenya na Somalia, mtazamaji, vikosi vya KDF viliingilia taifa la Somalia tarehe 16 mwezi Oktoba mwaka huo wa 2011 kwenye operesheni Linda Nchi kukabiliana na Al-Shabaab. Kufikia tarehe 22 Februari mwaka 2012, vikosi hivyo vilijumuishwa ndani ya AMISOM na kwa sasa vinalinda sekta ya pili ambayo ni makao makuu ya Kismayo. Mwanahabari wetu ambaye ni George Maringa ana mengi zaidi katika sehemu ya pili ya mwisho ya makala spesheli ya hitimisho Somalia.
Wanasema kuwa siku njema huonekana asubuhi na kuwa mwanajeshi yuko ngangari kila wakati. Kila jua linapochomoza hapa Dhobley ni ishara ya mwamko mpya na haswa mwanzo wa siku nyingine ugenini kwa zaidi wanajeshi 4,000 wa KDF ambao wamejumuishwa kwenye vikosi vya AMISOM. Kila sekunde huja na matukio yake, na hivyo basi wanajeshi hawa wanakuwa makini kusikiliza maagizo wakiwa wamejipanga kwenye gwaride hii kabla ya kupanda magari yao tayari kwa shughuli za siku. Msafara huu unapitia mji mdogo wa Dhobley, mji ulioathirika pakubwa na vita vya Somalia vilivyosababisha vifo vya takriban watu milioni 1. Safari yetu leo inatufikisha katika hospitali ya umma ya Dhobley. Kando na mauaji, vita hivyo viliharibu sekta tofauti kama biashara na afya haikusazwa. Hivyo basi pana umuhimu na haja ya kufufua vituo vya afya.
This Dhobley Hospital is a very key and important component of the CIMIC activities within our area of responsibility. We've been coordinating with them in terms of patient care, health care, and also to help them in capacity building, knowing that these health services are very scarce within this region that we are in.
Isbitaalka Dhobley iyo
As you know, we have been referring these cases to some of them to Dadaab, others sometimes to Garissa. So today we are very happy. He said that we have the incubator and the drugs as well, the cooperation.
Sio dawa na mashine pekee, raia wa Dhobley wamekuwa wakipokea mafunzo maalum kama vile Burwako Abshir Mohamed ambaye anajivunia na kufurahia kazi yake ya kuzalisha kina mama wajawazito.
I'm working this Dhobley General Hospital as a midwife. I appreciate AMISOM Level 2 Hospital. I to teach for me as anesthetic. I appreciate for them. It will help myself and community to help them.
Kando na hospitali ya umma ya Dhobley, hospitali ya kambi ya sekta ya pili pia inaongeza nguvu ya utoaji matibabu. Madaktari wa KDF hutoa huduma maalum usiku na mchana huku wakiwa wamejihami kama kawaida ili kuhakikisha kuwa hamna linaloenda mrama. Kutoka kwa mashine za hali ya juu hadi kwenye wodi za aina yake. Karibu kwenye kituo hiki kipya. Katika chumba hiki cha upasuaji ndipo Abdi Deko Aden alifanyiwa upasuaji wa kutoa kidonda kilichokuwa kimesababishwa na mwiba wenye sumu alipokuwa anacheza na wenzake nyumbani. Miezi 3 baadaye, mama yake anatabasamu huku mwanawe anapozidi kupokea matibabu kwenye wodi ya watoto.
Abdi.
Well, she said that they are very help. This hospital has been helpful to the Dhobley population. They always seek help here. Whenever they don't get help from outside, they always come here. And whatever treatment they get it from this place, they are very grateful.
The major operations we normally get are basically general surgical issues. Things like appendicectomies, things like hemorrhoids, where we do hemorrhoidectomies here, things like anal fissures, where we do what we normally refer to as fissurectomies, or opening up the sphincters, anal sphincters. We also get a lot of skin conditions that require excision. For example, keloids, hypertrophic scars in the local population.
Daudi Abdi mwenye umri wa miaka 34 anajaribu kupiga hatua chache. Afisa huyu wa polisi wa vikosi vya Somalia alipata jeraha la risasi mguuni baada ya kuhusika kwenye shambulizi la kigaidi la Al-Shabaab miezi mitatu iliyopita. Ana hamu ya kurejea kwenye kikosi atakapopona.
He said so far he has been undergoing treatment and now he's stable. He has regained 80% of the functions of his limb and he can walk. So, and he is also very grateful of the interventions that he has got from AMISOM.
We treat KDF troops, we treat Somali civilians, we treat AU staff in the camp, we treat UN support staff in the camp, there are UN contractors in the camp, both civilian and also UN employees. So we see a wide spectrum of patients in this hospital. So approximately we treat 150 to 170 patients every month.
Jukumu muhimu la wanajeshi wa KDF ni kupigana na wanamgambo wa Al-Shabaab. Siku zote wanajeshi hawa wanatekeleza wajibu wao kwa makini na matunda yake ni dhahiri. KDF inajivunia kukomboa maeneo kadhaa ambayo awali yalikuwa yanatawalwa na wanamgambo wa Al-Shabaab. Maeneo yaliyokombolewa ni pamoja na Badade, Burgavo, Mido, Fafadun, Busar, Elade na Kismayo. Kuhusiana na madai ya KDF kujihusisha na biashara haramu ya uuzaji makaa,
Our soldiers really are engaged in degrading Al-Shabaab. We are looking for Al-Shabaab where they are, their concentrations, we deal with them. Their movements, we curtail them. Their bases, we destroy them. But we don't go looking for villagers who are burning charcoal and tell them, or stopping vehicles on the road carrying charcoal to the port of Kismayu to export and tell them, stop, put this charcoal here. So there's a smear campaign, mere propaganda to degrade or to tarnish the KDF because of obvious reasons that, one, KDF is a formidable force. KDF is a professional force. KDF is a determined force.
wanajeshi hawa wako tayari kupambana na adui usiku na mchana saa 24. Hapa tunapata nafasi ya kushuhudia vita halisi. Majira ya usiku, mwangaza muhimu hutumika ili kuwawezesha kuona washambulizi. Kisha ni wakati wa mashambulizi. Kwa ujasiri na umahiri, wanajeshi wa KDF wanazidi kujitolea ili kulinda taifa jirani lililokumbwa na ugaidi. Kutokana na hali ilivyo, wengi pia wamepoteza maisha yao na wanazidi kukumbukwa na wenzao. Eneo la Jubaland linajitayarisha kufanya uchaguzi wa rais ifikapo tarehe 24 mwezi Agosti mwaka huu. Matokeo ya uchaguzi huu yana umuhimu kwa amani na maendeleo ya taifa hili ambalo katika miaka ya hapo awali limekumbwa na mashambulizi ya kigaidi. Safari yetu inaangazia eneo hili huku AMISOM ikijitayarisha kuondoka Somalia. Unapopita ndani ya mji wa Dobley unapata taswira mbili. Taswira ya kwanza ni ile ya taifa lililoathirika pakubwa na vita, na taswira ya pili ni ile ya afueni na wakazi walio na ari ya kutaka mabadiliko. Maduka yaliyofunguliwa, sauti za magari ikiwemo gari hili la Probox lililonyofolewa sehemu ya juu, yote yakichukua nafasi ya milio ya risasi na bomu, hali iliyoshuhudiwa chini ya mwongo mmoja uliopita. Uwepo wa biashara kadhaa hapa na pale ni jambo la kawaida katika mataifa mengine, lakini taswira hii inashabikiwa na wengi ambao sasa wanafurahia matunda ya amani.
She's saying she came here in 2012. She's so humble. Since 2012, it has been very difficult, but now she's very comfortable. She can do her business. She can walk around. Employment is there. She's just okay, very fine and very okay working with us here at AMISOM.
Wadogo nao wanafurahia perembe wanazopewa na wanajeshi wa KDF. Hawafahamu jinsi walivyojipata katika hali hii, lakini tabasamu zao zinaashiria jamii ibuka. Maduka ya jumla yanaonekana unapopita, ishara ya kuimarika kwa uchumi. Hatua chache nje ya mji huu, mbuzi wanaelekea malishoni wakiwa na hakikisho kuwa hali ni shwari. Hili halingewezekana miaka michache iliyopita.
Jubaland ni jimbo linalojitawala na linapatikana kusini mwa taifa la Somalia. Linajumuisha mikoa ya Gedo, Juba ya kusini na ile ya kati. Mji wake mkuu ni Kismayo unaopatikana kwenye ufuo wa mto Juba. Miji mingine mikuu hapa ni Bardera, Afmadow, Buale, Luuq, Garbaharey na Beled Hawo. Mnamo mwaka wa 2006, Jubaland ilishuhudia mashambulizi wakati wa vita vya Somalia baada ya wanamgambo wa Al-Shabaab kuchukua hatamu kwa njia isiyo halali. Hata hivyo, kufikia mwezi Oktoba mwaka 2011, wanajeshi wa taifa la Somalia waliungana na vikosi vya KDF kupigana na Al-Shabaab. Miaka 7 baadaye, mji wa Kismayo ulio na idadi ya watu 190,000 unajikokota, ishara tosha ya juhudi za vikosi vya AMISOM. Juhudi hizi zikishabikiwa na Rais wa Jubaland Ahmed Mohamed Islam ambaye anafahamika sana kama Madobe. Kulingana naye, amani inayorejea sasa imewapa matumaini wakimbizi kurejea nyumbani.
The return of those refugees was facilitated by UNHCR in conjunction with the Kenyan government. Some shelters or housing shelters have been put up for them to make them conducive environment so that they can return, and which they did. One good example is that when most of our directors working currently in our various ministries of Jubaland, they are the youth who have returned from the refugees and got educated in the refugee camps.
Siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa Agosti mwaka huu itakuwa siku ya kihistoria, kwani wakazi wa Jubaland wataamua iwapo Madobe ataendelea kuongoza au watamchagua rais mwingine. Eneo la Kismayo lilifurahia amani tangu kukombolewa kutoka mikononi mwa Al-Shabaab miaka 7 iliyopita. Hata hivyo, shambulizi la kigaidi tarehe 14 mwezi Julai mwaka huu kwenye hoteli ya Asasi lilisababisha vifo vya watu 26. Al-Shabaab ilidai kutekeleza shambulizi hilo lililohatarisha amani iliyokuwa imeshuhudiwa tangu wanamgambo hao kushambuliwa na kuondolewa Kismayo mwaka 2012. Huku uchaguzi ukikaribia, serikali imehakikishia wakazi na mataifa jirani kuwa itaandaa uchaguzi wa haki na amani. Katika siku za hivi karibuni, mzozo wa kidiplomasia umenukia kati ya taifa la Kenya na Somalia baada ya Somalia kuwasilisha kesi katika mahakama ya ICJ. Eneo linalosababisha mzozo huu likiwa hili ndani ya bahari ya Hindi linaloaminika kuwa na wingi wa mafuta na samaki. Hata hivyo, balozi wa Kenya nchini Somalia Lucas Tumbo amehakikishia mataifa yote mawili kuwa mzozo huu haujaathiri uhusiano wa kidiplomasia.
We are not there yet, so I would like us to wait and not, we are engaging and we know diplomatically we will be able to resolve what the argument has been. I know you know what Kenya's position is all about. Kenya's position is extremely noble because we believe that the ICJ is not sufficiently equipped to provide a sustainable solution to the problem that we are talking about.
Mkuu wa majeshi ya KDF naye akisema kuwa mzozo huo hautaathiri jukumu la vikosi vyake.
We make sure that families are paid on time to make sure that they continue with their lives, their children go to school without any interruption. On issues of those who are lost or those who have had injuries, they are taken care of. Currently, we have welfare centers in all KDF bases back home.
AMISOM inatarajiwa kuondoka nchini Somalia kufikia mwezi Desemba mwaka 2021. Jinsi muda unavyosonga ndivyo AMISOM na serikali kuu katika taifa hili vina imani kwamba vikosi vya usalama hapa nchini vitaweza kuchukua hatamu za uongozi na kulinda taifa lake. George Maringa, KTN News, Mogadishu, Somalia.